Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na utaratibu wa jinsi ya upelekaji wa majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii. Kwa upande mwingine tunakwenda kuiangazia taarifa hii kwa sababu ndani ya Tanzania tutakwenda kutoa vilabu vinne ambavyo vitakwenda kutuwakilisha katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Yani vilabu viwili vitakwenda kombe la shirikisho, vilabu viwili vingine vitakwenda kwenye mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika tayari tunawawakilishi Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club, ndio ambao watakwenda kutuwakilisha katika michuano hii mikubwa ambayo mwaka jana tena tuweza kushuhudia waliweza kutuwakilisha Simba na Yanga, lakini Simba alitolewa hatua ya pili na Yanga alitolewa katika mzunguko wa kwanza. Sasa moja ya taarifa kubwa ambayo imetolewa na CAF, shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, limeweza kutangaza tarehe ya mwisho ya vilabu kupeleka majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Taarifa hii imeweza kuishtua klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club kwa sababu ukiangalia bado ligi kuu Tanzania bara haijamalizika. Ukiangalia ligi kuu Tanzania bara inamalizika tarehe 29 ya mwezi wa sita, yani mwezi Juni, huku fainali ya kombe la Azam Federation Cup ambapo fainali itakwenda kuikutanisha Yanga Sports Club pamoja na kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union. Fainali itakwenda kuchezwa mwezi wa saba, Julai 2. Sasa kwa upande mwingine taarifa hii imeshtua kwa sababu ukiangalia tarehe ya mwisho ya upelekaji wa majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano ya kimataifa imeweza kutolewa na itakuwa tarehe 30 ya mwezi wa sita mwaka 2022. Majina ya wachezaji ambao watashiriki klabu bingwa ama kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa taarifa hii si nzuri sana kwa sababu ukiangalia vilabu vya vitakavyotuwakilisha nchini Tanzania, Simba na Yanga, bila kusahau vile vingine ambavyo vitakwenda kwenye shirikisho, basi huenda vikakumbwa na gazia kwa sasa kuingia kulazimika kufanya sajili haraka haraka ili wachezaji hao waweze kuambatanishwa katika orodha ya majina ambayo yatakwenda kukusanywa na kupelekwa CAF. Ukiangalia taarifa hii ni ya kushtua sana kwa sababu ukiangalia tarehe 30 si mbali na ligi yetu inaisha tarehe 29. Kwa hiyo ligi ikimalizika ndo vilabu vianze kuingia kufanya sajili. Sasa ukiangalia hapo huenda baadhi ya vilabu vikafanya sajili mbovu ama vikafanya sajili ambazo hazikuendana na matakwa ya vilabu, kwa sababu ukiangalia watalazimika kuingia sokoni na kuchagua wachezaji haraka haraka, kwa sababu ukiangalia tarehe 30 ya mwezi huu wa sita si mbali na ligi inamalizika tarehe 29. Kwa hiyo ligi itakuwa inaendelea huku vilabu vikiwa vinafanya sajili kimya kimya na vitakwenda kuambatanisha hayo majina ambayo mwisho ni tarehe 30 kuyakusanya, kwa sababu CAF wakishamaliza hapo watatangaza ratiba ya nani na nani watakwenda kukutana katika mizunguko ya awali, na mara baada ya hapo ikishachezwa mizunguko miwili hatua ya makundi inafuatia. Lakini kwa upande wa taarifa hii si nzuri sana kwa vilabu vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania, hata katika ligi kuu ya nchini Misri. Tukienda kuangalia Al Ahly nao bado hawajamaliza ligi yao, kwa sababu ukiangalia Al Ahly ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika bara hili la Afrika, nao pia walikuwa katika michuano hii ya kimataifa ya kombe la klabu bingwa wakicheza fainali na Wydad. Nao pia taarifa hii imeweza kuwashtua sana kwa sababu ukiangalia ligi yao bado haijamalizika na huenda ikachelewa kumalizika kama ligi kuu ya nchini Tanzania. Kwa hiyo huenda wakaweza kuomba kidogo muda usogezwe mbele ili vilabu vipate nafasi ya kufanya sajili nzuri, lakini ndio hivyo, CAF wameshaamua na kutangaza tarehe ya mwisho ya kupeleka majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii ya kimataifa ni tarehe 30 ya mwezi huu wa sita. Kwa hiyo iwapo timu itafanya usajili bara baada ya tarehe kufungwa, basi wachezaji hao hawatoshiriki michuano, watashiriki wale tu ambao majina yao yamepelekwa. Nenda eneo la comment ka comment kwa taarifa hii. Je, ina athari gani kwa vilabu vyetu na nini unaacha kuwashauri viongozi wa Simba, Yanga, Azam na wale wote ambao watakwenda kushiriki michuano hii ya kimataifa, kwa sababu Tanzania tutawakilishwa na timu 4. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.